Kwa Tanzania tunaweza kusema Simba Sport Club ndio klabu pekee ambayo imeweza kufanikiwa sana kwa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki pamoja na Afrika Kati katika swala zima la mitandao ya kijamii. Ndivyo ambavyo naweza kusema kwa kuwa wanayoyafanya mitandaoni inaonekana vizuri kabisa. Wanatufikishia habari kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, Twitter na kwingineko. Lakini kwa upande wa YouTube, I say Simba Sport Club imetisha kinomanoma kwa kuwa sio vilabu vingi ambavyo vinavisamini na kuzifuatilia akaunti zao za mtandao wa YouTube. Sasa Simba Sport Club wameweza kupata tuzo kutokea huko ughaibuni mambele huko na imeweza kutua Tanzania kwa kuonekana kwamba wamefanya kitu, ni miongoni mwa channel ambazo zimefikisha subscriber zaidi ya 100,000, na ukifikisha subscriber 100,000 basi unapata tuzo kutokea nchi za ughaibuni. Basi ndo kama hivyo, nipende kukushukuru na nikuletea habari ambayo inahusisha tuzo ambayo Simba Sport Club wameweza kuipata. Lakini pia mara baada ya tuzo hiyo kupatikana, Simba walikuwa na yapi ya kusema, lakini pia uongozi wa Simba ulikuwa na kipi cha kusema, lakini pia Haji Sunday Manara alikuwa na kipi cha kusema. Haji Sunday Manara pia amekuja na kauli yake mara baada ya Simba Sport Club kupata tuzo hiyo. Basi wameweza kututhibitishia hilo kwa kutusogezea kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii na kuandika hivi, mimi nitaenda kunukuu. Ni heshima kubwa kwetu kama Simba Sport Club kuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kupokea tuzo hii kutoka YouTube baada ya kufikisha wafuasi 100,000, kwa sasa zaidi ya 125,000, na pia kuwa klabu ya kwanza kuthibitishwa na YouTube, yaani kuwa verified. Tumewashukuru wote na tunaahidi kuendelea kuwa klabu namba moja ambayo inafanya vizuri uwanjani na mitandaoni tukiwa ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. This is Simba, nguvu moja. And then kwa lugha ya Kimbele basi nitaenda pia kunukuu. It's a great honor to us Simba Sports Club to be the first club in East Africa and Central Africa to receive the YouTube award after reaching 100,000, now 125,000, and also being the first club to be verified by YouTube. We thank you all and we are committed to continue being the best club both on the field and through our media channel in Tanzania and outside of our boundaries. This is Simba, nguvu moja. Ndicho kitu ambacho Simba Sport Club wameweza kukiandika na kututhibitishia kwa siku hii hapa leo. Pongezi zilikuwa ni zipi? Watu wamelipokeaje hilo? Huyu hapa anayesema kwamba Simba ni fire, huyu hapa anasema juhudi na maarifa daima mbele, this is Simba. Lakini huyu anasema kwamba utopolo ya kwao sijui watapewa lini. Huyu hapa anasema TFF wanaibeba Simba YouTube. Hii sio haki. Bana, hadi YouTube tena mnasema kuna hujuma. Bana Tanzania, mimi nawapigia saluti. Lakini huyu hapa anasema kwamba hivi vitu waandishi hawataki, wanataka wamwambie wachezaji wameamkaje, Chama amekula leo. Lakini huyu hapa anasema kwamba ndo muanze kuonyesha mechi zetu live, tunakosa uhondo tusio na Azam TV. Lakini huyu hapa anasema kwamba I'm part of this achievement, great Simba Sport Club. Huyu hapa anasema wow, hii ndo maana ya Simba, mnyama mkali, yaani tunaanza sisi alafu wengine wanafuata, ila jamani CEO wetu mzuri da, admin nipe hata namba yake basi jamaangu. Huyu hapa anasema kwamba tumpe Chama hiyo tuzo abaki nayo. Huyu hapa anasema kwamba mimi ni Yanga isee, kwa hili mmetisha sana. Huyu hapa anasema hongereni, ila acheni lawama sasa. Huyu hapa anasema kwamba mimi jicho langu kwa Gonzalez tu. Huyu hapa anasema kwamba nguvu moja, Simba ni mfano wa kuigwa. Huyu hapa anasema maana halisi ya Simba Sport Club ni klabu kubwa Afrika. Huyu hapa anasema kwamba Simba ni fire, ni mwanzo tu. Lakini huyu hapa anasema kwamba na sisi tunashukuru uongozi wa Simba kwa kazi nzuri. Mungu ibariki Simba Sport Club. Mungu mbariki Baba Mo Dewji, Haji Manara, viongozi wote tunawapenda sana na tunakuja pamoja Mkapa mpaka ubingwa wa Afrika inshallah. Lakini huyu hapa anasema kwamba Wengi wameweka tu emoji za fire fire fire, hongera ni nyingi. Hakuna aliye blame, watu wamelipokea hili kwa uzito wa hali ama kwa viwango vya lami, ndivyo ambavyo naweza kusema. Sasa mara baada ya hilo kutokea, basi Haji Sunday Manara naye kama ambavyo tunamtambua huwa haishiwi wala hakaukiwi. Amekuja na kauli yake na ametoa kauli nzito nzito akimhusisha pia aliyekuwa afisa mtendaji kabla ya Senzo, namzungumzia Crescentius Magori. Amekuja na kauli yake na mimi nitaenda kunukuu kile kitu ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Anasema hivi: CEO wetu wa zamani Crescentius Magori aliniambia, Haji, tumewekeza very serious katika social media account zetu na nakutegemea sana katika hili. Mimi na wenzangu katika idara inayoongoza hatukulala na tulihakikisha eneo hilo tunalitawala, sio nchini tu bali katika ukanda huu wote wa Afrika Mashariki na ya Kati, na sasa tunashindana na klabu kubwa za Afrika. Najivunia hili mimi na wenzangu na ambao labda hawapo leo. Yes. Naweza kuonekana Mswahili fulani hivi toka Uswahilini Kariakoo, lakini Uswahili huo ndio unaotamba, ndio natamba nao leo. Wazungu na PhD zenu za kufyatua hamjafanya hata robo ya hiki. Asanteni wana Simba wote na binafsi nawapenda kupitiliza. Aka hashtag Simba nguvu moja. Lakini pia huwezi amini katika posti hiyo ameweza kukomenti kiongozi wa Yanga kupitia GSM, namzungumzia Engineer Hersi Said, ametoa hongera zake kwa kweli, ametoa hongera kubwa kubwa kweli. Ameandika hivi: hongera mtani, hakika kazi umeifanya pamoja na uswahili wako wa Kariakoo. Great job brother Haji Manara, ila usidharau degree zetu. Haji Manara akamjibu akacheka akamwambia ndengelesi kabisa. Of course tukiona vitu kama hivi tunafurahi na tunaona hili ndilo soka ambalo linahitajika. Upendo na amani vinatakiwa vidumishwe daima. Ndo kama hivyo basi, pia na mimi nipende kusema hongera sana kwa Simba Sports Klabu kwa kitu ambacho wameweza kukifanya na wanaendelea kukifanya. Of course ni kitu kikubwa, watu wameweza kuipongeza Simba kwa ambacho wameweza kukifanya. Huyo hapa yeye anasema kwamba kila kitu Simba wa kwanza. Lakini huyo anasema kwamba wewe sio Mswahili tu, huelezeki na wala hujulikani upo upande upe, maana husoma ikisema tunakupenda hivyo hivyo. Huyo hapa anasema kwa hisani ya mapochopocho ya GSM. Lakini huyo hapa anasema kwamba lazima tujivunie huli tiketi tamaa. Anamaanisha alikuwa anataka kusema tusikate tamaa. Aise, kidogo hii huyu ameandika vitu ambavyo havieleweki. Lakini huyu hapa anasema next level definition. Maana halisi ya next level ndiyo hii hapa. Kweli Simba ni next level na tunawapongeza sana. Paka Engineer Hersi Said ameamua kutoa shout out kwa wote, basi mimi naamini hicho kinawezekana na inastahili pongezi kwa kweli. Mimi nipende kukushukuru. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nikwambie tu iachie Simba hongera zake hapo chini kwenye comment section. Ila cha msingi na cha sekondari usisahau kusubscribe. Naitwa Rehema Hamis na hii hapa ni Dream Online TV.